Pasi Milioni, hongera kwa ubingwa.
Hongera na wewe kwa sababu sisi wote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema, niko fire, niko moto ndugu yangu, niko fire kweli kweli, Balozi wa Grant, niko fire.
Mashindano ya kombe la Muungano umeyashuhudia. Nataka uniambie performance ya timu yako ilikuwaje?
Awali yote tena naendelea sana sana kumshukuru sana Mungu wangu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Mashindano ni makubwa, yalikuwepo zamani, akaja majirani zetu akasema kwamba mashindano yasiwepo wanavyojua wao, yakawa mahakamani, mahakama ya Ilala nafikiri ile. Mashindano kweli yakawa yapo, lakini Mungu Asumani amejalia mashindano yamerudi upya, na ni mashindano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mashindano makubwa kuliko mashindano yote katika Tanzania, kwa sababu Tanzania bara na Tanzania visiwani, timu zenye hadhi ya juu, quality ya hali ya juu, zenye weledi wa hali ya juu zimekutana, zimeshindana, zimetoa bingwa. Kwa kweli namshukuru Mungu, ni mashindano ambayo yameanza alafu yana thamani ya hatari. Mechi mbili unapata milioni 50 mshindi wa kwanza, mshindi wa pili milioni 30. Kwa kweli ni mashindano makubwa yenye hadhi ambayo unaona kabisa mazingira yaliyoandaliwa ni mazingira sahihi. Hakuna alionewa, hakuna aliyodhulumiwa wala nini. Kwa kweli
Lakini mtani anasema ni mashindano kama si makubwa, kwamba wanasema kwamba mashindano ya muda mfupi mafupi sana.
ndio nchi ikiwa na mashindano kama haya yenye weledi hali ya juu, hawezi akawa mashindano mwezi mzima, alafu yani mashindano mwezi mzima alafu hela kidogo. Mashindano yanatakiwa yawe muda mchache alafu hela kubwa. Na sisi ndio wenye nchi, na ukiwa mwenye nchi lazima uonyeshe mipaka ya nchi yako iko wapi. Kwa sisi Simba Sports tumezilisha kwamba kweli sisi na ndio wenye nchi, na kama ulivyomuona mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu kwenye siku ya tarehe 26 pale ilikuwa uwanja wa Uhuru, alimwambia Waziri Mkuu Majaliwa apambane, timu yake iache masiala ambaye ndio Simba Sports ikapambane na Azam. Maneno yake mama tumeyafanyia kazi.
Timu ya mama. Timu ya mama toka zamani sio leo.
Sijasema hivyo, kauli ya mama kamwambia Kassim Majaliwa, Simba ikapambane, ikatetee kombe, ikachukue kombe. Na kweli Mungu amejalia, vijana kweli wamepambana. Nafikiri uliona mwalimu kama mwalimu, naona alinifuatilia mimi pasi milioni. Siku zote nilikuwa namwambia mwalimu, jitahidi sana, tuna forward wawili, Jobe pamoja na Fredi, funga funga au Kobla, ambaye Kobla alipewa jina akiwa Zambia. Hapa kwetu mimi nilipewa jina la B52 sila moja Kimarekani. Aanze. Sasa mwalimu alikuwa anamweka sana benchi. Akija akianza na akija akimuingiza dakika za majeruhi, anampa ile quality inayotakiwa. Na kweli kule katuzilishia Watanzania, hasa Watanzania bara pamoja na visiwani, kwamba Fredi ni mtu wa aina gani. Pamoja kwamba Zambia alimpa jina la Kobla, mimi mzee wa mipasi milioni nimempa jina la B52. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Kombe zuri, mashindano mazuri, Wazanzibari wameandaa mashindano yani kana kwamba mimi nimeyapenda. Na kama kuna uwezekano basi tu kwa vile kama vipi hata ligi ya Zanzibar na sisi tungeenda. Kama Zanzibar ingekuwa mambo yanaruhusu, tungeenda kucheza katika ligi ya Zanzibar Simba Sports. Make hapa naona kama kidogo tunaanza kama tuielewelewi.
Kwa nini hamuielewi sasa mzee wa pasi milioni?
Mara kiwanja sisi hapa kikiwa na matope tunaambiwa tucheze. Lakini wenzetu baadhi kiwanja kikiwa kina mvua kidogo wanaambiwa wasicheze. Kwa tunaona kama tuielewelewi. Na hata ukiangalia ligi hapa inakuwa kuna baba mmoja mwenye watoto wengi. Yaani baba mmoja amezamini timu nyingi. Kwa sasa hii kidogo sisi kama itatuletea changamoto mbele ya safari. Kama kuna uwezekano basi tuende Zanzibar tukashiriki ligi ya Zanzibar.
Mmepapenda Zanzibar.
Zanzibar pazuri, ni wakarimu na wanabusara, na kama unavyoona Zanzibar ile noti ya shilingi 2000 ukigeuza upande Ngome Kongwe, upande mnyama Simba Sports. Sarafu ya shilingi 200 huku kuna Karume, ukimgeuza Simba Sports. Zanzibar Simba wako wengi sana, hasa wale waliopata bahati ya kula mkate wa sia. Wamejazana, wanaitaka timu yao iende. Jabu Hamisi Injinia na wenzake wanaitaka sana Simba Sports iende. Na kama unatuona sisi, nilikuwepo mechi ya KVZ Zanzibar, nikarudi Chamazi, Simba Queen na Yanga Queen. Nafikiri mwenyewe uliona game. Na tumerudi tena Zanzibar kuja kukutana na Azam. Na kama vile ulivyoona jana, Tumepiga pwila pweza pasi karafuu. Hiyo ndio Simba Sports kakaangu.
Bwana, basi milioni ngapi jana zile?
Jana pasi milioni 800 sio nyingi kivile tu kakaangu. Tumeenjoy, tumefurahi kama unavyotuona.
Wachezaji wenu wawili Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Ayubu Lakred wamefanikiwa kutoa tuzo. Ayubu yeye akichukua golikipa bora wa mashindano, huku kwa Mwamba Ngoma akiwa kama mchezaji bora wa mashindano. Kwenu mmeipokeaje hii?
Kwa Tanzania hii hakuna kipa Ayub Black Lady ambaye mimi nilipa jina la Jakutai.
Jakutai.
Jakutai ni kipa ambaye ana uweledi wale ya juu, anajua kusoma alama za nyakati, anajua kutuliza mashambulizi na anajua kushambulia. Fabrice Luamba Ngoma,
Hebu kwanza mzee wa PASI MILIONI kwa Ayubu, kwamba kuna magolikipa wanabidi wajifunze kwa Ayubu. Hadi wadaka mishale.
yeah, professional goalkeeper yule. Yule yuko kaskazini. Rangi ya Kenya, unaelewa eh?
Bwana, kuna mdaka mishale.
Kaka, ukitaka kujua mtu anadaka mshale, muulize Fred alifanya kitu gani. Ndio utajua Fred ni mtu aina gani. B52 hata kizazi kile cha Zanzibar kililamba nyasi kikalala chini, uwanja kikageuza godoro, Fred akafanya vitu vyake. Kwa hiyo unaponitajia sijui mdaka mishale, mbingu na ardhi, Ayub Black Lady ni vitu viwili tofauti. Rangi yake yenyewe tu Ayub Black Lady, rangi ya neema. Wewe bwana kaka, vipi bwana wewe?
Kwa Luamba Ngoma sasa Fabrice.
Achana naye, weka mbali na familia yako. Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mwenye quality ya juu. Kwanza ndio mchezaji pekee aishi katika bara la Afrika.
Anaishi wapi?
Anaishi Paris, Ufaransa, katika jiji la Nice. Ni mchezaji pekee mwenye quality ya juu, Fabrice Luamba Ngoma. Akiamua kucheza mpira ndio kama vile unavyomuona. Ye mpira kwake ni burudani, mpira kwake ni starehe. Taarifa tumezipata tukiwa Zanzibar, Arsenal wanamhitaji dirisha kubwa, lakini naona hatokwenda, atabakia Simba Sports.
Kwamba unasema kwamba Ngoma? Kwamba Ngoma?
Anatakiwa na Arsenal the Gunners, lakini uongozi wetu uko thabiti, umetulia, haiwezi kukubali kumwachia Fabrice Luamba Ngoma. Kaka.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club mnyama na makombe mawili.
Dua, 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 dua na sala ndio kila kitu. Mambo mengine Mwenyezi Mungu atatujalia pasi na shaka na yote. Mzee wa pasi, naomba asiwe na pressure na yote.
Ubingwa wa safari yenu unaiona au imeishia hapo wa NBC?
Unaangalia ule ni ubingwa wa NBC, huu ni bingwa wa Jamhuri ya Muungano. Huu ubingwa tuliochukua sisi wa Jamhuri wa Muungano, nchi mbili, Jamhuri ya Muungano Zanzibar na sisi.
Kwa hiyo unatosha.
Huu NBC ni wa hapa hapa. Huu wenyewe tu tayari heshima tosha.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na mshamba elewi.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.